Vipi wifi, umeshindaje?
Niko poa, vipi wewe?
Aya, kakako amerudi.
Hapana, bado hajarudi.
Aya, mimi nipo ndani.
Wifi, samahani, naomba tuongee kama utojali.
Bila samahani, niambie tu.
Wifi, samahani kama nitakuwa nakukosea, ila hiyo swala nimeikalia kimya, naona kama naendelea kututafuna bila, yaani nikisema niimezee tumboni siwezi. Kwani siku hizi mbona umekuwa mtu mwenye mawazo sana, yaani umebadilika, umekuwa mtu mwenye hofu kubwa ndani yako. Kuna tatizo?
Kwa nini umeniuliza hivyo hivi?
Wifi, mimi nakujua, yaani umebadilika, yaani umebadilika mpaka yaani huna raha, yaani hata kama huniambii mimi nakuona. Au kaka amekupiga?
Amna wifi yangu, wala msiwe na wasiwasi wowote. Mimi niko sawa kabisa. Na kakako hata nigombane naye kiasi gani, hawezi kufikia hatua ya kunyanyua mikono yake na kunipiga. Najivunia kwa hilo. Lakini pia sina ugomvi naye wala, yaani tuko sawa tu. Ndoa yetu ina amani na furaha.
Usinifiche wifi, niambie.
Mimi tu hapa katikati kuna changamoto kidogo za kifamilia zilikuwa zinani stress. Kwa ndio maana ukawa unaona kama siko kwenye reli hivi. Ila nimeshazitatua sasa hivi, kila kitu kimeshakaa sawa, kwa kuwa na amani tu. Mimi niko sawa kabisa, wala hakuna shida.
Kwa sababu tunategemea kwa furaha yako irudi yani.
Kwa na amani kabisa, niko free. Wala hata usiogope kunitania. Maana naona sasa hivi umepunguza kabisa hata utani na mimi.
Mi hayo tu, yani nilikuwa yananisumbua. Ndio maana nilikuwa sina raha kwa sababu mimi furaha yangu kuwaona nyinyi wewe na kaka yangu mpo sawa, au umemchoka kaka yangu anataka kumtema.
Hamna bana, usiwe hivyo. Na vipi kuhusu wewe na Julie? Mnaendeleaje?
Yaani kiukweli, yaani Juli, mimi sijui hata nifanyaje. Yaani kila siku ananipiga matukio mpaka tayari yani mimi tayari nishaamini yale maneno yako uliokuwa unaniambia.
Mimi nikajua kapumzika, labda sasa hivi kakaa kwenye mstari. Maana hapa katikati nimeona kimya, nipe habari zake. Kumbe bado yanaendelea.
Wifi, unajua kwa nini? Muda mwingine narudi natamani kuambia kitu ila ndio hivyo nakukuta huko kwenye huzuni sijui nini. Kwa hiyo unashinda hata kukwambia. Si unajua yani natamani nimwambie mtu mwenye furaha. Yaani ukiwa na furaha, hata nikisema nikusimulie kitu inakuwa mimi. Sasa nikikuta uko na huzuni unafikiri mimi nitaweza kuambia kweli? Na ila kiufupi, yani mahusiano yetu sijui hata yanahusiana na nini. Maana yani hayaeleweki. Ila sasa hivi kuna kijana nimekutana naye. Sijui wifi nitakwambia kitakachojiri.
Usiniambie umeshapata kambi mpya.
Ah, wewe acha tu nitakusimulia.
Nishirikishe sasa hivi tena, umeanza kunificha hadi mimi. Kweli wifi?
Utamuona tu, sijali. Si unajua mambo mazuri hayatiki haraka.
Hayo baya, mimi nipo zangu ndani.
Haya basi poa wifi yangu.
Haya.
Haya, ni hayo tu nataka nikwambie.
Haya.
Haya wifi. Furaha yangu nikikuona ukiwa na amani eh?
Jari.
Haya sawa.
Dada. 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 Au umetoka? Dada. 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 Wewe unadai la mchezo kosha damu au vikoba? Dada, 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 ni chooni humu. Usiniharibie siku, mimi hasira zangu zitaishia kwako.
Lakini dada, mimi nilikuwa nimemaliza huko kupika, nataka tu nikuulize kama nikuletee chakula au unamsubiri shemeji. Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Yaani nikajua basi kama kuna kitu cha maana, kumbe ni kuhusu chakula. Kwani mimi tumbo langu sinajua kama mdauli linahitaji chakula, mdauli linahitaji maji, mdauli linahitaji soda. Na kama ndio nipangie, au ni daktari wangu. Wewe nikome witi. Na nyumba imekushinda hii.
Ah, ah. Lakini dada, mimi nilikuwa najali kuhusu afya yako. Nikajua banja inakuuma ndio maana nikaja
Hem, tokee hapa. Hem, nenda maana wewe si kutukana mimi. Ni kama mtumwa hiyo. Wewe.
Vipi kulikoni tena? Mbona nasikia makelele sana huku chumbani kuna nini?
Yaani mimi hata sielewi. Yaani humu ndani mimi siku hizi nafokewa kama nini? Yaani kitu kidogo tu nikifanya nafokewa. Sasa mimi sijui kosa langu hata liko wapi. Wakati nimemfuata kiupole tu.
Wifi kakufokea?
Ndio amenifokea.
Eh, umemfanya nini? Au umemtibua, umemwendea kwa papara nini? Maana naye siku hizi kasha kwa moto, yani simuelewi kabisa.
Yaani mimi sioni hata kosa. Eti wewe Beyonce. Yaani mimi nimeenda tu nimemuuliza, vipi nikuwekee chakula unakula au nikuletee? Lakini kanifokea kama mchachu kama ndimu. Yaani mimi sijui hata kosa langu liko wapi. Da.
Taratibu sasa. Mimi sijui kaongea kusikia atakumaliza.
Hivi wait, wewe ndo unashinda sana hapa nyumbani. Kwani kuna shida gani? Wifi na kaka wamegombana au? Maana wifi siku hizi kabadilika, yani hayupo sawa kabisa, yani kabadilika. Hata mimi mwenyewe nikimuuliza ana force tu kuniambia yupo sawa, lakini mimi namuona kabisa hayupo sawa.
Ehe, hilo swali itakiwa mimi ndo nikuulize wewe. Maana wewe ndo shoga yake humu ndani, mnakaa mnapiga story, shoga yake sijui ifi yake, mnapiga story, mnasimuliana. Mimi kajua baba amekwambia. Labda shida ni nini?
Ila sio kawaida yake. Yaani sijui sasa hivi kapatwa na nini yani.
Yaani mimi hata sielewi. Mpaka pengine najiuliza kuna sehemu nimemkosea. Basi nimfuate niambie mdogo wangu umenikosea pale hapa. Mimi nimwombe hata msamaha tu yaishe. Sielewi. Mpaka nisema ninagunda nirudi hata kwetu hata nikasafishe nyota. Sielewi chochote, ni kitu tu kidogo anawaka yaani au ana mimba.
Sasa mimba ndo afanye hivyo, ndo afanye atuchukie wote.
Kweli asije akanikuta, maana nitauliza hicho ndio kilichokuleta.
Salama, shikamoo kaka.
Marahaba, uko poa?
Niko poa za wewe?
Ah, naona uko peke yako.
Yaani nilikuwa nakusubiria wewe.
Mimi kuna nini tena?
Ndio. Kwema.
Mm. Haya. Aha. Leta habari.
Kaka, samahani kama nitakuwa nimeingilia mambo yasiyonihusu. Kwani kuna ugomvi kati yako wewe na wifi?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza hivyo kwa sababu namuona amebadilika sana siku hizi. Yaani kitu ambacho inanishangaza sana. Yaani hayupo sawa. Kuna shida gani?
Oh. Basi mimi nizani peke yangu tu ndo naiona hiyo hali, lakini kumbe na nyinyi kuwa mnamuona wifi yenu hayuko sawa, basi ni vizuri. Kiukweli hata mimi mwenyewe sielewi nini kinachomsumbua wifi yako. Namuona tu hali yake haiko sawa, lakini ukimwangalia kabisa unagundua kuwa huyu ana shida.
Tunakwenda kuitazama Bado Nakupenda, na ikiwa ni episodi ya 11 kupitia Movie in Swahili. Hii ni Movie in Swahili ambayo inakuletea series hii ya Bado Nakupenda. Basi unachotakiwa mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu ni kusubscribe tu chaneli yangu ili huwa unapata update za movie ambazo zinatoka kupitia platform ya YouTube kama vile The Last Chance, Dunia, Albastini na Jini Kislani ambazo unazifahamu wewe. Basi tunakwenda kutazama highlight ya episodi ya 11 ya Bado Nakupenda, na nisikucheleweshe sana, twende tukatazame nini ambayo yalijiri kupitia series hii ya Bado Nakupenda. Nakutakia utazamaji mwema na asante na kwaheri.
Tunaendelea na sizoni yetu ya Bado Nakupenda, na hii ikiwa ni episodi ya 10 tunasonga mbele. Kenny anazidi kuwa msumbufu na kelo kwa Loveness, bado anaendeleza plani zake za kuharibu ndoa ya Loveness na Dick. Safari hii anataka kabisa kuwa karibu na mume wa Loveness. Hii ni baada ya kuweka mtego na kupola simu ya mume wa Loveness Nesi, na kujifanya yeye ndio amesaidia upatikanaji wa hiyo simu. Du, huyu Kenny anapoelekea Mungu anaumuona. Akuishia hapo, Kenny utafikiri amepagawa. Leo ameamua kumtaiti rafiki yake na Loveness Anna kwa kumuitia polisi, eti alimpatia pesa kisha kutokomea. Sasa huu umekuwa mtego. Kama Loveness atakubali kumsaidia rafiki yake Anna, basi akubali sharti la kumkubalia ombi lake Kenny. Hii hali inampa tabu sana Loveness, imefikia hatua mpaka anashindwa atakula nyumbani. Lakini nyumbani kwake wameshamuona na hali hiyo ya kukosa furaha. Mume na wifi yake wamejaribu kumwoji kuhusu kutokuwa na furaha, lakini ameishia kuwadanganya. Je, kitamkuta nini Loveness na je Kenny atafanikiwa kumpata Loveness? Basi fuatilia episodi inayofuata kupitia chaneli yangu. Asante na kwaheri.